Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora kuungana na nyinyi katika kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kufikia umri wa miaka 60 kama ilivyoelezwa katika maelezo yaliyotolewa hapa. Sisi tunajivuna na sisi tunamshukuru Mungu kwamba ametupa rais dynamic ambaye ameyaishi maneno yake katika utumishi wake. Yeye alipopita katika mkoa wetu wa Tabora alisema wazi wazi kwamba atajielekeza kwa wananchi wanyonge, na benki hii ni National Microfinancing Bank. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba rais ameishi maneno yake na ameishi ahadi zake. Yeye amekusudia kwamba atutoe katika uchumi wa chini atupeleke katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni viwanda. Na tunapoona leo rais wetu anafikisha umri wa miaka 60, kazi yetu sisi watu wa Tabora itakuwa ni kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwamba umempa afya njema rais wetu, na kwamba leo tunasherehekea miaka yake 60. Na kubwa ambalo naliomba kwa wananchi wetu wa mkoa wa Tabora ni kumwombea rais wetu ili azidi kuwa na afya njema, ili aweze kutuhudumia zaidi katika taifa letu, na kila wakati tuendelee kumuunga mkono katika mambo anayofanya. Nakumbuka kwamba tulikwenda tukaiona Stiegler's Gorge ambayo itatoa umeme ambao ni mara tatu mara nne umeme ambao tunao sasa hivi. Umeme ambao ukishapatikana, umeme ule utakwenda utaingia katika grid ya taifa na utasababisha hata production yetu cost yake itakuwa ni ndogo, kwa sababu utakuwa na umeme wa kuaminika na vitu vingine vya namna hiyo. Ni huyo huyo rais anayezungumza mambo makubwa ya viwanja vya ndege sasa hivi. Juzi mmeona ndege nyingine hapa imeshuka, ni hapa kwetu sasa hivi inashuka Bombardier ya watu 70 kama mnavyofahamu katika mkoa wetu wa Tabora. Mimi sitashangaa sana kusikia kwamba na KLM nayo itakuwa inashuka Tabora, na Dreamliner itakuwa inakuja Tabora na vitu vingine vya namna. Kwa kweli leo ni siku ya furaha. Tunazungumza habari ya maji yanatoka kutoka Ziwa Victoria yanakuja hapa. Tunazungumza network ya barabara ambayo unaiona katika mkoa wetu wa Tabora ya hali ya juu. Tunazungumza habari ya wanafunzi wanasoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la 12 free of charge na vitu vingine. Kwa hiyo anaposherehekea miaka yake 60 rais wetu, kwa kweli ni kwamba anatuhusianisha moja kwa moja na Watanzania wote tunasherehekea hiyo sherehe ya yeye kufikisha miaka 60. Kwa hiyo tunasema Dr. John Pombe Magufuli tunampongeza sana na tunazidi kumwombea kwa Mungu, na Mungu ampe afya njema. Kazi yetu watu wa Tabora sasa itakuwa ni kumtia moyo rais wetu, kumuunga mkono katika jitihada zake hizi za kutukomboa sisi kama taifa, ili tuweze kusonga mbele zaidi na mataifa mengine yaige mfano kutoka kwetu Tanzania. God bless you Mr. President, tunakutakia kila laheri. Mungu akupe maisha marefu.
Na sisi kama NMB, na kama unavyojua, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamiliki asilimia 31.8 ndani ya NMB, na tunapongeza juhudi anazozifanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama benki ya NMB tunajivunia kwa kuendelea kuhudumia wateja wengi wa serikali na serikali kwa ujumla. Na mimi ni mpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwanza kwa kutimiza miaka 60 na kwa kuendelea kuwa na afya njema, na niwaalike wateja wetu wote tumuombee na tuwaombe muendelee kumuunga mkono kwa kubenki na benki yenu ya NMB, maana ni benki ya serikali, ni benki yetu, ni benki ambayo Mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli amekuwa akisisitiza kwamba muendelee kubenki nayo. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa niaba ya benki ya NMB, lakini kwa niaba ya serikali, lakini kwa niaba ya wananchi wa Tabora, nikuombe sana uzifikishe salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais.